Kulishukuru jukwaa kwa kuandaa forum kama hii, lakini pia nimshukuru sana ndugu Kafulila. Na msifu kwa sababu huwa anatoka sana kuzungumza, na moja kati ya matatizo ambayo tunayapata sisi ni wataalam kutotoka na kuzungumza, na pakiwa ombwe au vacuum tunasema, maanake ni kwamba narratives nazo zinajitengeneza sababu hazitengenezwi. Sasa hapa katika mfano tu alikuwa anazungumzia tofauti ya faida za kiuchumi na faida za kihasibu. Lakini sisi walaji, inapotoka ripoti ya CAG, headlines ni nini? Hasara. Lakini nani anatoka kutuambia? Kwa sababu hata kwa ukifanya tu observational research unaona namna ambavyo movement ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kwenda Dodoma ilivyokuwa nyepesi. Na maana hapa katikati watu wanafanya mambo yao sana, lakini nani anatoka kuelezea? Ikija ripoti ya CAG inataja hasara, inakuwa ni ya kihasibu, eh? Kwa hiyo wataalam hawatoki. Yaani mimi kitu naipigia sana kelele, wataalam hawatoki. Kwa hiyo hata wakati nadhani Ezekiel anazungumza kuhusu, kama nakumbuka vizuri, tunatengeneza hadithi zetu kwa sababu hadithi zinazotakiwa kutolewa hazitoki. Kwa hiyo nadhani jukwaa lifanye zaidi katika kuhakikisha watu wanatoka. Kuna siku moja tulikuwa tuna mazungumzo na Mheshimiwa Kafulila, nikamwambia tatizo la wataalamu ni kwamba wao hawana mihula katika nafasi zao za kazi. Leo nina uhakika kuna mtu pengine yuko ofisini lakini aliingia wakati Mkapa yuko kiongozi. Mihula hii haimuhusu, mihula inawahusu wanasiasa. Kwa hiyo anachokijua au kinachofanyika anaweza asitoke kusema. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wataalamu kutoka. Sasa ili linalofuata ni namaliza hapo kwa sababu najua sito napata nafasi nyingine tena. Mheshimiwa, ukichukua Mwananyamala au mfano wa Mwananyamala, nikisema mfano wa Mwananyamala maana yake ni kwamba kila mkoa una Mwananyamala. Yaani kuna eneo la watu ambao wana hali ya chini sana. Ukichukua Mwananyamala au mfano wa Mwananyamala alafu ukazungushia sengenge, kisha ukawaambia watu wake wote, ukawakung'uta, yani ukawaambia kila mtu aniambia na kiasi gani, unaweza kukuta kuna milioni labda 40. Yaani kila mtu aseme benki ana kiasi gani, kwenye simu yake na kiasi gani, mkononi na kiasi gani. Unaweza kukuta population ya watu wa Mwananyamala yote na milioni 20. Ukienda Masaki au mfano wa Masaki, ukakuta labda nyumba mbili tu zina milioni 200. Na sasa hili si swali, lakini natamani kujua tunafanyaje kwenye kutengeneza ile distribution of wealth. Ni mbinu gani zinafanyika, kwa sababu hali ya watu wa Mwananyamala na mfano wa Mwananyamala haiwezi kuboreka kwa sababu namna ya kipato chao. Nini kinafanyika kwenye kutengeneza mazingira ya aidha watu wa Mwananyamala wawe na access ya kutoka kwenda Masaki kuchukua sehemu ya milioni 200 na kuileta Mwananyamala ikazunguka? Kwa sababu bahati mbaya sana watu wa Masaki wale wenye milioni 200, nyumba mbili zile, hata shopping zao hawafanyi hapa. Investment wanazozifanya kwenye real estate wanafanya Dubai, wanafanya kwingineko. Kwa hiyo unakuta ni hela ambayo inapotea. Tunafanyaje kwenye kuhakikisha mfano wa Mwananyamala watu wake wanakuwa na uwezo wa kifedha? Hiyo nadhani unaweza kusaidia. Kingine cha mwisho ni nchi yetu ni kubwa sana kiasi kwamba hata jambo likifanyika, maana ni sawa na bahari ukatie sukari, huwezi kuona matokeo. Tuna plani gani za kufanya kama pilot, yani ideas ambazo tunazo za kiuchumi kwenye kukuza watu kiuchumi, tukasema tunatengeneza pilot mkoa mmoja ama wilaya moja, kwa sababu kwenye pilot uzuri wake hata mkikosea hamjakosea pakubwa, yani mnaweza mkajirekebisha. Kwa hiyo kama tunaweza tukawa na pilot. Lakini cha mwisho au viwili vya mwisho, tunafanyaje kuwa na Tanzania ya wafanyaji, doers? We've been talking, tuna forums, tunaongea sana, tuna makaratasi mengi sana, lakini tunafanyaje kutengeneza Watanzania wafanyaji? Najua inarudi kwenye human capital, watu wa aina gani. Lakini cha mwisho ni yote tutakayozungumza, Eneo la uadilifu najua ni mapishi ya kuanzia kwenye familia. Tunafanyaje kwenye kutengeneza watu ambao akipewa vipande vya keki avigawe, anavigawa, anabaki na cha kwake, lakini vingine anavigawa, asibaki na vyote yeye. Asante sana.
Shukrani sana. Asante sana.